Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Kama kawa kama dawa ndani ya mjengo kwenye exclusive 254 Global TV leo kutoka hapa 254 nchini Kenya, namaanisha nitakuwa naye mkali fulani hivi, kicheki rangi fulani hivi amazing. Tupo na mgeni anaitwa Romantico mwenyewe. Kujua mengi kuhusiana naye basi relax, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu @GlobalTV, zama Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalHabari. Subscribe, like, comment na share ili kufikisha ujumbe kwa wengi. Kama kawaida ni wako yule kijana mtanashati, si mwingine ni Gadiel Richard, nikiwa nakuletea mambo mazuri. Eh bwana bro, mambo vipi?
Niko poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Unajua kwanza unanishangaza manake unajua Kiswahili ile mbaya mbovu. Umekaa Kenya miaka mingapi?
Nimekaa miaka 3.
Miaka 3.
No, sahii miaka 4.
Miaka 4 unajua Kiswahili yote.
Miaka 4 sahii miaka 4.
Na kuna story iko nyuma. Hebu kwanza jitambulishe kwa watu kwamba unaitwa nani?
Okay, naitwa Romantico.
Romantico. Ehe.
Romantico, eh? Ba unataka kujua na my original name. Naitwa Edgar Manuel Vargas Gallegos kutoka Mexico.
Hizo zenye umesema original name sijashika hata moja, ibaki na usanii. Ati unaitwa? Hiyo original.
Edgar Manuel Vargas Gallegos.
Hiyo bwana, hiyo nakuachia, nitakuwa nakuita Romantico. Full stop inatosha.
Romantico.
Labda Romantico.
Romantico. Yeah.
Kuna wakati fulani hivi ulikuwa unajisema mahali kwamba umetoka Mexico, si ndio?
Ni kweli.
Na lengo lako la kutoka Mexico kuja Kenya silo ambalo unafanya kwa sasa, uongo?
Oh, wewe unajua mimi nimekuja Kenya kufanya kazi ya missionary, no?
Ehe.
Na nimesomea hapo ya shule ya teolojia.
Ehe.
Alafu nimeendelea poa.
Ehe.
Alafu was a moment that I needed to decide that naenda ya barabara ya music au naenda barabara ya theology na nitakuwa priest.
Ehe. Ehe. Ya theology. Ehe.
But lakini unajua the things change.
Ehe.
So alafu nimedecide kuingia ya barabara ya muziki.
Eh. Sasa wakati ulitoka Mexico kuja Kenya, umekuja kufanya theolojia, si ndivyo?
Ni kweli, ni kweli.
But hiyo ilikuwa ni main aim. Wakati huo unatoka Mexico kuja Kenya, huko umedecide bado?
Hapana, hapana.
Huko umefanya decision
Hapana, nimefanya decision sahihi hapa Kenya, hapa Kenya.
sahi ukiwa hapa Kenya. Na labda challenge kubwa iliyokufanya ukadecide kufanya theology ni nini?
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu.
Theology ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kudecide.
Aha. Kudecide. Aha.
Lakini hapa kwa roho, kwa moyo, hapa ndani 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 ndani.
Eh. Eh. Ndani ndani. Ehe.
So nimesikia da ninangapenda kufanya kitu ingine.
Eh. Kitu ingine.
Hiyo ni muziki.
Mziki. Sasa theology ulikuwa unataka kuwa priest.
Kwa priest.
Kwenye mziki unafanya aina gani ya mziki? Gospel ama secular?
Najua secular. Secular.
So kwa nini hukufanya labda mziki wa injili? Kwa sababu lengo lako pia lilikuwa kueneza injili.
Unajua hiyo ni rahisi.
Eh.
Kwa sababu watu wote wanapenda furaha.
Ehe. Penda furaha.
Furaha.
Ehe.
Alafu unajua hapa maisha kuna shida mingi.
Eh.
Kuna shida mingi. Hakuna pesa, hakuna gari, hakuna mapenzi.
Ehe.
Unajua kuna shida mingi.
Eh.
Alafu unaweka muziki,
Ehe.
utafuraha na utapotea utapotea stress.
Eh. Utapoteza stress. Kwa mziki unakutolea stress zile.
Utapoteza stress.
Kwa ukaona kwamba ufanye mziki wa secular ili kufikisha ujumbe labda Eh.
Utapoteza stress kwa sababu hiyo muziki, secular muziki, hiyo kwa furaha.
Ehe. Eh.
Kwa furaha unaenda club, Kwa sababu wewe unataka furaha na utapoteza stress na ya kitu mingi.
Ehe. Yes. So we mziki wako unafanya ni kuentertain.
Kuentertain, ni kweli.
Kuentertain. Uko na management yote hapa Kenya? Uko kwa management?
Niko na niko.
Inajiteje labda management yako hapa Kenya?
Hapo najua hiyo ni Kevin Oduor.
Ehe. Kevin Odor ndo anafanya kazi yote hiyo.
Kevin Oduor, ni kweli, ni kweli.
Na unaonaje mziki wako, unaona ukienda vipi?
Itaenda poa, itaenda poa kabisa.
Aha. Mm.
So mimi nimeenda mahali ingine
Mm. Mhm.
na nitaenda na mahali ingine pia
Mahali ingine kuna faida kwenye mziki?
kufanya muziki, lakini leo nitafanya show hapo Rongai, hapo Rongai.
Mm. Mm. Aha. Wapi? Mhm. Mm.
So alafu hiyo kuna schedule la tufanye muziki hapo
Aha.
Naivasha, Kisumu, Karatina, Kitengela, tunafanya arrangement, tunafanya arrangement.
Mhm. Mhm. Aha. Wow. So management iko vizuri upande wa kuandaa mambo.
Tutafanya kazi, tutafanya kazi.
Sasa utafanya kazi.
Sahii tutafanya kazi, tutafanya kazi.
Kwa mashabiki wako wa Kenya unawaambia kwamba wa relax.
Mimi sijui tutafanya poa au ukifanya mbaya, lakini sahii najua tutafanya kazi.
Eh. Ehe. Wajua tutafanya kazi. Labda una familia? Umeoa?
Hapo Mexico.
Mexico, Kenya?
Kenya hakuna.
Wewe ni sponsor wa watu?
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna.
Mimi okay, niko kuna sponsor moja, muziki.
Ehe. Eh.
Muziki.
Mziki tu.
Muziki tu, muziki tu.
Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu ingine.
Na labda mziki wako mpya ambao umefanya kwa sasa unajulikana vipi?
Sema tena.
Your new music ambayo tunaiongelea inaitweje ili watu wakitaka labda kuifuata YouTube?
Kuna muziki hiyo ya Mkora, Mkora.
Mkora. Ngoja. Kwa nini ulifanya Mkora? Ulikutana na Wakenya wakakufanyia ukora?
No, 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 unajua mkora hiyo ya muziki.
Ehe. Eh. Ehe.
Kwa sababu wewe ni mkora ya muziki.
Eh. Mimi sio mkora.
Wewe ni mkora ya muziki.
Mimi? No.
Yeah, wewe ni mkora.
Mkora ni wewe uliimba.
Hata mimi, hata mimi.
Ehe. Ukora wangu uko wapi?
No, no, kwa sababu wewe unashuka muziki ya furaha.
Ehe. Mm. Ehe. Ya furaha.
Ya furaha na alafu hiyo hii wa wewe kuna
Ehe. Eh. Ehe. Mm.
wakati nimepotea.
Umepotea. Ehe. Labda in English?
In English, eh?
Yes.
You steal music, you steal music to be happy.
Ehe. Mhm.
So yes, and then you are mkora.
We steal music so as to be happy. Mimi ndio mkora.
Yeah.
Wale ambao mnafanya hivyo nyewe ndio wakora, lakini mimi binafsi si mkora. Mkora utabaki kuwa Romantico.
Hapana.
Labda waambie watu kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram pamoja na nini, wanakupata vipi?
Facebook, ukiangalia Romantico Dembow hapo Romantico Dembow, Romantico Dembow, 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 Domdow,
Romantico Lembo Dembo. Aha. Alafu oh, ehe.
Dembow, Romantico Dembow.
Ehe.
Yeah, utapata hapo Instagram, hapo Facebook and Twitter kama Romantico.
Ehe. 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 Ehe.
Ba hiyo at Peroflex 54 54 and na YouTube kama Romantico, kama Romantico na SoundCloud, na SoundCloud kama Romantico pia.
At 54. Ehe. YouTube kama Romantico. Mm. Mm. Wow.
Alafu ya sahizi kuna muziki pia hiyo Taitai, Taitai.
Taitai. Embu freestyle kidogo ya Taitai tukiwa tunamaliza.
Nacheza kama tai tai tai, nacheza kama tai tai tai, nacheza kama tai tai tai, nampugi pugi, nampugi pugi, nampugi.
Poke poke. Na puki puki.
Hii ni moto, zaidi ya moto, we mtoto, umenipa joto, na mwendo wako ni wa kasi, hebu basi we nipe pasi, chunga kiasi, usimbunje glasi, maana penzi langu si kiasi, kwa moyo wangu kweli una nafasi.
Kuna kitu umesema. We mtoto ni moto kama pasi. Watoto wa Kenya ni moto? Ulikutana na mtoto moto kama pasi.
Unajua?
Ehe, wakakufunga.
You know. You know.
Wewe unajua.
Mtazamaji wangu wa Global TV.
Wewe unajua. Wewe unajua. Mimi sitaki kusema kwa sababu ni kweli.
Oh, wewe kusema, lakini mashabiki watamalizia.
Kweli, kweli, kweli.
Ni umekuwa wakati mwema kwenye exclusive 254 Global TV ambao tumekuwa tukipiga story mbili tatu na Romantico kutoka Mexico, na umesikia akijielezea kwamba kwenye mitandao ya kijamii anapatikana vipi na kazi yake amesema. Basi hakikisha ubanduki, kwa maana anakwenda kudondoshea kibao chake ambacho amekifanya cha Tai Tai na kingine ambacho kinajulikana kama Mkora. Nitakuletea ili ukapate kujua anafanya mziki wa aina gani. Usibanduke hapo, chill, relax, endelea kufuatilia channel nambari 1 inayoongozwa ulimwenguni at Global TV, ikiletwa kwako moja kwa moja nami Gadiel Richard.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.